Najua vitu vingi mnavifahamu. Tumekuja kukumbushana ili tutoe stress na tuongeze siku za kuishi. Naomba nimzungumzie mwanamke mmoja anayeitwa mwanamke jasiri, mwanamke anayepambana, mwanamke anayejielewa, mwanamke ambaye anajivunia kuzaliwa kuwa mwanamke na anaweza akasimama akaipigania nafasi yake ya mwanamke, na huyo si mwingine ni wewe ambao umeketi hapo unanitazama. Sema kazi iendelee. Mwanamke ni nani? Mwanamke ni mtu yote wa jinsia ya kike ambaye amezaliwa na amefinyangwa na Mwenyezi Mungu kwa kusudi moja tu la kuongeza watu duniani. Na huyo si mwingine, kwa niaba yangu mimi naomba mpe jirani yako mkono, mwambie yule mwanamke anayetafutwa Tanzania ni wewe. Tunamtafuta mwanamke na tunamzungumzia mwanamke yupi? Mwanamke ambaye anakubaliana na changamoto za kila hali, kila wakati. Anakubali kwamba ndio nina changamoto, lakini hakubali kushindwa. Ndio napita kwenye hali ngumu, lakini sikai hapa chini, ni lazima nisimame na maisha yaweze kusonga mbele. Ndiye mwanamke ambaye tunamzungumzia jioni hii ya leo. Na huyu mwanamke ambaye tunamzungumzia kwamba atakubaliana na changamoto na atakubali kutoka kwenye changamoto si mwingine ni wewe hapo ambao unanitazama na huyo jirani yako ambaye anasema kwamba wewe ni mzuri. Mpe tano jirani yako, mwambie mwanamke anayetafutwa ni wewe. Naomba niende kwa haraka sana. Yule mwanamke jasiri, yule mwanamke anayejiamini, namba moja ni marufuku kukata tamaa. Namba moja ni marufuku kukata tamaa. Haijalishi situation unayopitia, haijalishi mazingira sio rafiki, haijalishi yule ambaye ulikuwa unampenda sana amechana chana moyo wako, lakini bado ni marufuku kukata tamaa. Haijalishi biashara leo haijauzika, haijalishi hujapata wateja, haijalishi watoto hawajafanya vizuri darasani, lakini mwanamke anayetengenezwa ndani ya Tanzania na mwanamke anayetengenezwa na New Vision Dodoma Capital City ni mwanamke asiyekata tamaa. Moja kwa moja bila ya kupoteza wakati, naomba nije kwa mgeni wetu rasmi. Ni mwanamke, lakini ukimwangalia, naomba awe role model wetu. Mpaka kufikia hapo kwa viti maalumu, kuna mahali ya kukata tamaa. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kweli, makofi kwake. Laiti kama angekata tamaa asingefikia hapo alikofikia. Na ukimsogelea mama yangu, mara nyingi huwa naongea naye, ukimsogelea bado ana maono ya kusogea mbele, anatamani kwenda viwango vingine, lakini amekuwa ni mwanamke na ni mbunge wa viti maalum, lakini pia ni mwanamke ambaye ni mtoaji sana. Mgeukie jirani yako, mwambie hukati tamaa, lakini unatoa utoi. Kwenye mambo mbalimbali sisi ambao ni makada wa CCM tunamwona mama akitoa sadaka za aina mbalimbali. Huyu ni mwanamke asiyekata tamaa. Mgeukie jirani yako, mwambie uliwahi kukata tamaa. Mwambie ni marufuku kukata tamaa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Yule bwana amerudi asubuhi, amerudi saa 3, amerudi baada ya wiki 2, wiki 3. Nataka nikwambie akiingia pale ndani, wewe jifanye kama vile unamuona humuoni, alafu unajitia nguvu wewe mwenyewe, unasema mimi ndio sikatagi tamaa. Mimi ndio sikatagi tamaa, nilikuwa nakusubiria kwa sababu wasikati tamaa. Unafikiri kesho tena atatoka? Atoke, atajua ase huyu jamani ngangari, acha tu nirudi reverse na maisha yaweze kuendelea. Pointi yangu ya pili, mwanamke ambaye tunamzungumzia jasiri ni mwanamke asiyechoka. Kwa wale wasomaji wa Biblia, neno la Mungu linatuambia ya kwamba huamka kabla usiku haujaisha. Hachoki hata kama amelala saa 8 za usiku, lakini alfajiri na mapema bado ataamka na kufanya mambo kadha wa kadha ya nyumbani kwake. Mwanamke mwenzangu uliyependeza sana, hebu mgeukie jirani yako, mwambie ndugu yangu unamkaka saa ngapi? Muulize tu maswali ya kizushi. Tumekuja kupunguza stress. Hatuko darasani totally kabisa kwamba moja jumlisha moja zidisha moja toa moja inakuwa ngapi? Tunasemezana. Muulize tu mwenzangu unalalaga saa ngapi au unaamka saa ngapi? Hata kama anaona mambo hayajakaa vizuri, lakini huwa bado vile vile hachoki.
Anajitia nguvu kwamba kesho pia itawezekana, kesho pia nitapata nguvu mpya, kesho pia naweza nikasogea hatua nyingine. Lakini mwanamke asiyechoka anatamani kuyaona matokeo ya kile kitu anachotaka kukifanya. Wanawake wenzangu, ni mara ngapi tumefika mahali tumechoka, tumeanzisha mradi hatujaona matokeo? Kuna watu wamekukatisha tamaa, ukahisi kuchoka, alafu usione matokeo. Mwanamke ambaye tunamtafuta katika taifa letu la Tanzania, katika jiji letu la Dodoma, ni mwanamke ambaye hakubali kuchoka. Hakubali kuchoka, hata kama nimepika vitumbua 70, nimeuza vitumbua 10, vimebaki vitumbua 60, kesho tena nitaamka nitatengeneza vingine. Sikubali kuchoka. Mgeukie jirani yako, mwambie usikubali kuchoka. Ili uweze kutoka kwenye maisha ni lazima ukubali na usikubali kuchoka. Naomba nizungumzie pointi yangu ya tatu. Mwanamke jasiri, mwanamke anayejiamini ni mwanamke ambaye hajihurumii mpaka aone jambo fulani limetokea. Mfano rahisi au mfano halisi, sisi wengi tumekwenda labor ward. Na zile harakati za ujauzito, mimba kutoka 0 mpaka miezi 3.5 ni harakati za changamoto nyingi. Lakini hakunaga mwanamke ambaye anasema kwamba kwa sababu hii najihurumia, basi ngoja hii hali niachane nayo. Anapambana nayo mpaka anaona amenyonyesha mtoto. Kwa maana hiyo mwanamke ambaye ni jasiri, anajiamini, huwa ajihurumii, anakubali yeye aumie, lakini watoto wake wawe salama. Anakubali yeye asiwe vizuri sana, lakini jamii inayomzunguka iweze kuwa salama. Hajihurumii hata pale anapoona mambo hayawi salama, anakubali yeye kujitoa muhanga ili watoto wake, ili mradi wake, ili jamii inayomzunguka iweze kuwa salama. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Huyu ndio mwanamke ambaye tunamtafuta ndani ya jiji la Dodoma na viunga vyake. Tunamtafuta mwanamke ambaye anasema ndio, mwaka huu haijawezekana, nisijionee huruma, mwakani mambo fulani yatakuwa yako vizuri. Kwa wale wasomaji wa Biblia, naomba ninukuu kidogo. Unamfahamu Hana na Penina. Hana na Penina ni mtu na mke mwenzake. Na Penina alitangulia kupata watoto, Hana akachelewa kupata watoto. Na Penina alikuwa anazungumza yale mambo yote ya kina mama kwamba unajua mimi na watoto, mume wao akija Eli anamwambia sijui nani, Debora, mpelekee maji baba, kalete juisi. Lakini Hana alikuwa hana mtoto. Lakini Hana hakujionea huruma, alikubali kujitoa muhanga na kufanya maombi ya kumlingana Mungu ili Mungu amkumbuke ampatie mtoto. Na wale wasomaji wa Biblia watakubaliana na mimi, alipata Hana, alipata mtoto anaitwa Samueli. Lakini hatuwaoni watoto wa Penina wakisemwa ndani ya Biblia. Tunawaona watoto wa Hana ndio wakisemwa ndani ya Biblia. Hana, Samueli alikuja na package kubwa kwa sababu mama yake hakujihurumia. Mgeukie mwanamke mwenzio, mwambie kwamba je, unajihurumia kwa habari ya watoto wako au unajitoa muhanga kwa habari ya watoto wako? Tafadhali naomba muulize hilo swali. Najua anapata mtori, lakini tunatamani kuona mwanamke asiyejihurumia. Lakini moja kwa moja naomba niende kwenye taifa letu la Tanzania. Tunaye Mheshimiwa Rais Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama angekuwa amejihurumia, kama angekuwa amekata tamaa, ninajua ya kwamba alipitia changamoto nyingi mpaka za kufikia kwenye madaraka alionayo. Hakujihurumia, hakuchoka, hakukata tamaa, na leo anaongoza taifa la Tanzania. Huko aliko apewe maua yake tafadhali, apewe maua yake mengi mengi, na awe role model wetu jioni ya leo ya kusema ya kwamba kama mwanamke mwenzangu ameweza, na mimi kuna mahali naweza, na mimi kuna mahali naweza nikasogea. Lakini pia tuna taarifa nzuri. Tuna taarifa nzuri ambazo zimeenea kwenye mitandao kuanzia mitaa ya jana jioni kwa habari ya spika wa bunge. Apewe maua yake huko aliko, apewe maua yake huko aliko, vile vile apewe vigelegele vya kutosha huko aliko. Dr. Tulia amesimama, anajiamini mbele ya mataifa mengi, akajipresenti vizuri na kura zote zikamwangukia yeye. Kama angekuwa amekata tamaa, kama angekuwa amechoka, asingefikia pale mahali ambako amefikia. Lakini niseme ya kwamba ameendelea kulitangaza taifa letu la Tanzania ya kwamba wako wanawake wanaojiamini na wanawake jasiri na wanawake wenye Ya Dr. Tulia kule aliko ametuwakilisha vyema wanawake. Mgeukie jirani yako mwambie sijutii kuzaliwa mwanamke. Nataka nikwambie jioni ya leo umekaa na jirani yako, muulize jirani, nafurahi kukaa na wewe, wewe ni mtu sahihi. Je, kuna mahali umeweza kusogea mbele au hujasogea? Jioni hii ya leo tunapozungumza habari ya mwanamke anayejitambua, ni yule mwanamke, mheshimiwa mgeni rasmi, ambaye anakutana na changamoto, anasema kwamba ni lazima nitoke na ni lazima nivuke na ni lazima niende hatua nyingine. Mwanamke ambaye anaishi kwa malengo. Nimeweka dondoo kama mbili au tatu. Mwanamke anayejiamini ni mwanamke mwenye nidhamu. Ana nidhamu na pesa yake, ana nidhamu na familia yake, ana nidhamu na miradi yake, ana nidhamu na watu wote wanaomwangalia na wanaomzunguka. Ni mwanamke anayejielewa kwamba yeye ni mwanamke jasiri, hivyo basi ana nidhamu. Nidhamu ni nini? Ni lazima uishi kwa utaratibu. Mwanamke yeyote ambaye anaishi nje ya utaratibu hana nidhamu na vitu vyake na maisha yake pia. Maisha Mwenyezi Mungu ameturuhusu tuwe nayo, lakini pia tutembee kwenye nidhamu ya kulitukuza na kuliheshimu jina la Mwenyezi Mungu. Ninamtaja mwanamke ambaye ana nidhamu, ambaye mwanamke yule atakwenda kuchukua hata kama ni mkopo benki, atakuwa na nidhamu ya ile pesa ya mkopo, mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na meza. Hata itumia ile pesa hovyo hovyo. Sio nimetoka kuchukua pesa basi napita nanunua kiatu, nanunua wigi, nanunua sijui hereni, nanunua nini, lakini kesho kutwa rejesho linanisubiri, alafu naanza kusema wameniloga. Amekuloga nani? Kwa milioni ngapi ulizonazo za pesa watu wakuroge? Nidhamu ya fedha, nidhamu ya maisha, nidhamu ya kutumia vitu ulivyo navyo. Huyu ni mwanamke jasiri na ni mwanamke anayejielewa, ndiye anayetafutwa, anayekuwa na nidhamu. Dondoo yangu ya pili nimeweka kwa mwelekeo huu: mwanamke anayewekeza.